Eyo, bwana, mambo vipi? Ni mtangazaji wako pendwa hapa Samir kutoka TJ Online TV. Bwana, leo moja kwa moja tupo kwa Mkapa, tupo live katika mechi ya Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi. Kama unavyojua katika mechi iliyopita kuna mtu alikula goli 5 na hivi leo kuna yani kama ni mechi ya kisasi tu. Watu wengi imezungumza sana hii mechi kwamba ni mechi ya kisasi. Mechi hii ya leo ni ya muhimu kwa katika nafasi ya ubingwa. Akaunti yako ya YouTube TJ Online, usubscribe na kulike na comment. Pia washeshe wenzako kwa sababu tumekuwa tukitoa habari za siasa na burudani. Kipindi ni Paparazzi Live. Ni aje bro?
Ya, shwari kama kawa.
Jina lako nani?
Haya bwana, mimi naitwa Rajab.
Kama kawa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Unazungumza kuhusu hii dabi ya leo.
Dabi ya leo tunashinda ingawa kidogo tunaonekana kama vile tuna heng heng, lakini ninavyoona leo hatuwezi kufungwa mara mbili. Ni kitu ambacho
Lakini mtani wako Young Africans yani ana kasi, ana wachezaji ambao ana kikosi bora, ana kikosi imara. Na wewe umekuwa kama kisosoka katika kikosi chako kwa sababu kwa mfano nafasi ya ushambuliaji, mastrika wako kina Jobe, kina nani, wanakuwa kama sio wazuri sana katika ufungaji wa magoli. Kwa hiyo unazungumzaje kuhusu nafasi ambazo zinapatikana leo na jinsi tunazozitumia?
Yani mimi nachoona, yani swala la dabi hata haihusiani kabisa, kwa sababu dabi mchezaji yote anaweza kushinda. Yeyote yule. Au unaweza ukashangaa wote mashabiki si viungo akashindwa kufunga, akaja piga hata nani, akaja kufunga nani na beki. Umeona? Kwa hiyo yani kwenye dabi yani hatuangalii si nani si nani, kwa sababu kwenye dabi ni mechi tofauti kabisa yani.
Kwa unavyohisi kocha wako Benchika ataingia na mfumo gani leo?
Leo si kama kawaida ni kupeleka moto tu. Leo lazima itakuwa 4-4-2 ninavyoona kabisa leo.
Anaonekana anaiamini sana.
Ndio, kwa sababu ambao ndo shambuliaji, kwa sababu lazima tutaweka viungo wengi, lakini pia nyuma lazima mabeki watakuwa wengi, kwa sababu tunajua katika kushambuliwa lazima wote tutarudi nyuma, lakini katikati mpira utachezwa na mbele watakuwepo watu wawili, lazima tupate washambuliaji wawili mbele.
Lakini Unazungumzaje kuhusu mbio za ubingwa? Kwa sababu mtani wako, yani mechi ya leo ina muhimu sana kwako, na kivyovyote unatakiwa ushinde au ukishindwa sana usale. Unazungumzaje kuhusu hilo?
Yaani sio kusare, hii mechi lazima nimkande, kwa sababu nikimkanda mechi hii tayari kwenye zile pointi ngapi ambazo amezidi, mimi tayari hizo ngapi nimeshasogea ngapi? 3. Ni natafuta tena mechi ngapi? Natafuta, yani mimi kwanza namtafuta aruzi tu, akiruzi tu ameisha. Kwa sababu nikipiga hizo pointi ngapi hizo, maana yake ni pointi 6, nikishamzidi nikishamnyang'anya hizi pointi 3. Sio, umeelewa? Akijichanganya akapoteza pointi zingine, ameisha.
Bwana, tulikuwa na Rajabu hapa, mshabiki wa Simba kindaki ndaki lialia. Usisahau bwana kusubscribe account yetu ya TJ Online TV na kushare na kucomment, pia washtue na wenzako. Ulikuwa nami Samil, nyuma kamera ni TJ.